Leo nimefurahi kumuona, at least nimefurahi.
Nimefurahia sana.
Umempata wapi Suzy?
Nimempata, nilielekezwa kwa sasa kwenye nilikuwa naishi, alikuwa kwa pathway akienda kwa nyumba yangu.
Oh.
Eh.
Kai! Daktari!
Kama kweli ni hivi eh.
Su! Ni nini?
Ah, usiniite, hebu ongea ukweli kama unataka kuacha kujikuna.
Binai, ongea na daktari. Daktari! Daktari, please help me. Oh my God. Oh.
Hivi ndio mmekuwa mkitumia pesa zangu, si ndio?
Sasa. Aje sasa ma'am, why?
Where is my son? Muliamua kunifanyia nini you guys?
Unafanya nini She's the one.
Unafukuza mpaka sister yangu na unajifanya hapa hivi hujui mkiwa na huyu sister yako, si ndio?
Acha sasa, what have we done?
Tulieni, tulieni, tulieni,
So this is the thanks.
Tumefanya nini?
tulieni, tulieni.
Don't touch me, young man.
Tulieni, tulieni.
Please, tumefanya nini?
Baby, baby, tulia.
What have we done?
So, hii ndio shukrani yenye mnanipea, si ndio?
Gani sasa?
After everything I've done for you guys, nilikuwa naenda nafanya kazi kwa hoteli, naosha vyombo to just help you, take
But tumekuwa tukikuangalia mtoto. Ngojeni, ngojeni, ngoja, ngoja, ngoja.
I know that and we appreciate.
care of you. Nimewafulia manguo zenu and this is what I'm getting.
Acha, acha, Why are you guys explaining?
Can you shut up, young man?
Na wewe
Don't tell me anything. Don't.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu, hata mimi mwenyewe niko na furaha hapa kwanza kabla sijazungumza kitu yoyote. Naona Suzy hapa pia ako na furaha. Ako na furaha sana na wamefika hapa na mama yake. Wamekuja akiwa kwa moods zingine hapo. Suzy, uko aje? Acha nianze na wewe kwanza.
Niko salama, so happy happy, yani hata sijui vile naweza ambia daktari, but I'm just grateful that I'm here with my mom finally.
Huyu ni mama yako?
Yes, this is my mom.
Madhe, uko aje?
Niko poa, nafurahi kuonana na mtoto wangu, ni kwa muda mwingi sijamuona. At least nimefurahi siku ya leo.
Ni muda gani hujamuona?
Ni kwa muda.
Usiogope kuhusu kamera juu naona unaangalia kamera, mbona unanirecord?
Ni kwa muda, sasa sijamuona kwa muda. Leo nimefurahi kumuona, at least nimefurahi.
Nimefurahia sana.
Umempata wapi Suzy?
Nimempata, nilielekezwa kwa sasa kwenye nilikuwa naishi, alikuwa kwa pathway akienda kwa nyumba yangu.
Oh.
Eh.
Hiyo ni vizuri bana. Na daktari, asante sana kwa kazi umefanya tafadhali.
Yes. Hata mimi nashukuru kwa sababu najua huyo msichana moyo wake ni tofauti sana, na unajua mi huwa naangalia moyo wa mtu ndio niweze kumsaidia, lakini ukijaribu kukua mtu wa tofauti, mimi naachana na wewe. Lakini huyu msichana ni mtu wa moyo wake ni tofauti, ndio maana nilimuahidi kwamba nitasimama na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nadhani ameanza, si ati ameanza kuona, ameona mambo yangu vile kazi yangu inatendeka. Mama anafurahi sana, najua labda ndio mara ya kwanza unaniona. Najua unashangaa hapa ni wapi, na tumekuwa na msichana yako na ni yeye aliweza kunitafuta. Aliona vile mi huwa nafanya kazi. Mi naitwa Daktari Magongo. Sijui utatueleza tu jina yako kwa wale ambao hawakujui.
Yeah, utatueleza tu jina yako madhe, unaitwa nani? Tulikuwa tumeongoja sana, mlikuwa mmepita wapi?
Lazima ningempeleka kwanza aoge, akule, alafu saa tukuje.
Oh. Ya madhe, unaweza ambia watu unaitwa nani, usiogope kwa kamera ama nini, hapana, mtoto wake anajua kitu inaendelea.
Yeah.
Yeah.
Yes, safe.
Unaitwa nani jina?
Kwa majina naitwa Margaret Ngoya.
Okay, Suzy ni first born ama last born? Naweza kuwa unajua? Ama kuna mwingine ni first born?
Ni first born.
Oh, Suzy ni first born. Oh, alafu sasa anafuata? Uko na mtoto mwingine kando na Suzy?
Anaitwa Sharon.
Oh, anaitwa Sharon.
Yeah.
Okay. Asante sana.
Asante sana mama. Na vile mimi nilikuwa nimejitambulisha awali kwamba naitwa Daktari Magongo, na unajua unashangaa sana hii ni mambo gani hii hujaiona. Unashangaa huyo ni nani? Usiogope, naona uko na wasiwasi sana. Mimi huyo msichana yako aliweza kunitafuta vile nilikuwa nimekueleza, na alikuwa na shida ambayo ilikuwa imemkumba sana. Najua labda ni muda mjaonana na yeye na najua kuna mambo mengi ambayo huelewi na hujui vile ilikuwa, na nashukuru sana vile umefika hapa sababu kuna mengi ambayo nitakueleza, mengine yatakushangaza. Najua, naomba tu muda wako kidogo ili tuweze kujadiliana mambo moja mbili. Usikuwe na amani, usikuwe na wasiwasi hata kidogo. Mimi sina shida yoyote. Mimi ni binadamu tu kama wewe. Usishangae huyu ni nani anaongelea amejifunika namna hii.
Huyu msichana yako alinitafuta na alikuwa na shida, alikuwa amelaghaiwa mali yake. Sijui kama tunapatana mpaka hapo.
So like mom, Sharon alinipigia, okay, umemiss a lot, but nilikuwa nimekwambia niliendanga France. So nikapata job poa after nimemaliza education. Sasa nilikuwa nawatumia pesa wanijengee, wajenge kwenye wataishi na mpaka kwa huko ushago home. Sasa Sharon akanipigianga nikiwa huko, akaniambia nikuje, there is something anataka tuongee na yeye. Sasa ndio nilikuja, akaniambia kuwa alifukuzwa kwa nyumba yenye nilijenga mimi mwenyewe na step sisters wangu. Sasa Sharon ni yeye alitafuta daktari, ndo tukaenda tukawatoa, but turns out bado Sharon is not a good person. Daktari atakuelezea.
Sawa.
Mama, vile umeelezwa, unajua mimi ni daktari wa kienyeji na ni mtu ambaye naona mbali na naona mbele. Na kuna mambo mengi ambayo imekuwa imejificha kwa kesi ya huyu msichana yako. Kwanza kabisa najua huwezi jielewa ulikuwa katika hali gani, lakini ulikuwa umeharibiwa kichwa.
Wa? Kweli? Nilikuwa hivyo?
Ndio, ulikuwa umeharibika kichwa na umekaa hivyo kwa muda mrefu.
Wa? Kwani nilikuwa aje?
Ndio, umekuwa katika hospitali ya wenda wazimu.
Wa? Ukweli?
Yeah, ni kweli ma'am, hujakuwa sawa.
Kai. Wa?
Na yule ambaye walihusika kwa hii mambo, ndio maana nilikuambia sikutaka nielezee huyu msichana wako yule ambaye alihusika, na kuna mtu ambaye yuko njiani anakuja, nilitaka pia naye afike hapa kwa moja ya watu ambaye walihusika kwa hii mambo yako kutendeka.
Hata ni huyu daktari, hata si ndio amefika. Ama sio huyu daktari? Ni huyu.
Karibu, karibu, karibu. Karibu sana.
Ni gathering ya nini tena?
Hmm?
Ni gathering ya nini?
Karibu.
Karibu tu Stella, kaa chini tuongee na wewe.
Stella, keti chini.
Karibu. Uko aje?
I hope hamta take time.
Hapana.
Stella, keti chini.
Uko aje?
Najua ni
Ko poa.
Mm.
vizuri ukifika mahali kuna watu unaweza kuwasalimia.
Nini unakaa umeshtuka?
Na si hata usalimie ma'am.
Si usalimie mamako.
Sasa mama.
Hivyo ndo utamsalimia.
Poa.
Mbona unakaa umeogopa Sharon?
Niko sawa.
Eh.
Mbona una wasiwasi?
Unajua? Anyway. What's the meeting for?
Hmm?
To meeting ya nini?
Daktari ndiye amekuleta hapa, atakwambia ni ya nini.
Huyu ambaye aka hapa unamjua? Unamjua kama nani?
Mama Sharon na Sue. Yeah.
Si bado ni anti yako, ni mama yako.
Yeah, ni auntie yangu pia.
Unajua heshima ni kitu ya maana. Kukuwa na heshima kwa watu wakubwa.
Okay, she's my auntie.
Na si ni vizuri hata ungefika, sababu hali ile alikuwa, ungefika hata umsalimie, umuulize ni muda.
Mm. Unakaa tu umeshtuka hata uongei kitu.
Nishamsalimia.
Eh.
Sawa.
Nini una shout? Nini unajaribu kukuwa rude?
Sasa unataka tena kuanza vita?
Sawa, sawa, hiyo sio mambo ambayo imetuleta hapa. Na mi nimedhani vile utamuona hivi hata utafurahia, sababu hali ile alikuwa haikukuwa hali mzuri. Na umemuona saa hii ametulia, ako sawa, nilidhania hata utafurahia uone anti yako amepata uponyaji, lakini naona ni kama imekustua zaidi. Mbona uko na wasiwasi?
Mi sina shida na yeye. Kama amekuwa poa si we thank God and move on. Yeah.
Sawa, najua unashangaa ni nini imekuleta hapa, lakini kuna mambo ambayo ninataka tuongee hapa kidogo na inakuhusu wewe.
Nini tena?
Kuna mambo ambayo inakuhusu wewe na ndio maana nimetaka nikutafute wewe ufike hapa ili tuweze kujadiliana kidogo.
Na usiniambie tena ni ile mambo tena mnataka kurudia hapa. Because me I'm tired. Aha. Mambo gani?
Sio kitu ambayo itachukua muda mrefu, ni kitu tu ya kukubali ama ukatae na iishe hivyo.
Aha.
Na Nataka niulize tu kila mtu akiwa hapa, hali ambayo huyu mama alikuwa ndani, unajua chanzo cha hiyo hali?
Saa mimi nitajuaje? How am I supposed to know? Mi sijui hiyo shida yake ilitoka wapi. Pengine ni mashida za familia za kwao kwenye alitoka, mi sijui. I don't know.
Unajua leo sijataka mambo mengi, Binai.
Stella, unaona design unaongea hiyo kitu naingiza sio mzuri. Ungejibu tu kasema yes or no, hivyo tu.
Okay, no.
Ukianza kusema mambo ya familia yao, hata hapa madhe pia atasikia vizuri, utakuwa unamkera kidogo.
Okay, sawa, sijui.
Yeah.
I don't know.
Na ndio nilikuwa nakuambia Binai, leo mimi sijataka niongee mengi. Najua naona watu waanza kunifanyia mchezo na nataka nifanye vitendo. Na mimi nakuuliza hali ambayo huyu mama alikuwa ndani, unajua chanzo chake?
Daktari, nimesema sijui. I don't know. Sasa nafaa kujua aje?
Jaribu kukumbuka hata kufikiria.
Sasa nafikiria nini kwa kitu sijui?
Sababu najua ni muda imepita na uwezi niambie umesahau kitu ambayo kilitendeka.
Where will I even start? Mi kitu najua tu yeye aligonjeka. Mi sasa sijui anything beyond that.
Na ndio msichana nilikuwa nakuambia hii ugonjwa ambayo mama yako alikuwa ndani ilikuwa ni mkono wa mwanadamu na ni dawa ambayo aliwekewa na mtu.
Dawa. Aliwekea dawa.
Daktari, nani alimwekea dawa?
Na ndio maana imemtesa hii muda yote, na hii mambo ilianza toka baba yako.
Hakuna kitu kama dawa. Hiyo ni mambo ya
Toka baba Musa.
Na si unyamaze, daktari elezee ni nini?
Mungu.
Si umesema ujui, umekuja, umeshtuka, unapayuka, you're so loud, you're rude.
Hey, it's okay. Sawa basi, sawa. Mi sijastuka.
Hata huwezi salimia my own mom vizuri, your own auntie. Like your step mom. Is that mimi hivyo ndo nimekuwa nilitreatingi like nani?
But I said hi. So, yeah.
Hi. You know that's not even being respectful. Acha nikwambie mimi hata between wewe Stella na Grace, I thought wewe ndio a better one, but anyway.
Ebu tufanye kitu imetuleta hapa.
Sawa, we.
Okay, nimeitiwa nini?
Kitu yenye imetuleta hapa ndio hiyo daktari anakuuliza tu bado Stella.
Ebu mimi niambiwe cause
Kitu yenye imetuleta hapa.
Stella, kwa mara ya mwisho nakuuliza.
sasa hiyo ndio nimeitiwa. Sasa how am I supposed to know kenye ilimhappenia? Nitajua aje?
Ya, sawa. Hiyo ndio tu nilikuwa nataka kujua.
Mi sijui. I don't know.
Sababu mimi unajua nimekuambia saa hii Binai, sitaki kuongea mengi, nataka mtu mwenyewe ajiongelelee.
Na mimi sitaki mashida please hapa. Kama sijui, mimi sijui.
Hakuna kama hujahusika kwa chochote.
Kama hutaki then siuongee.
Na uko sawa?
Niko sawa, nasikiliza kila kitu.
Sawa sawa.
Nataka kujua kila kitu.
Haumwi mahali?
Hapana, niko salama.
Uko salama? Okay, sawa.
Na sasa kama
Sababu kama unasema hujui chochote, nataka ujue sasa. Sababu unajua sijakuja hapa kufanya mchezo.
Stella, mbona hutaki kuongea?
Ni nini inaendelea?
Mam, tulia, achana naye atakuwa sawa.
Ni nini?
Usishtuke. Acha tunataka tujue ukweli nini ilikuwa happenia.
hey, what's happening?
Hata si hatujui chochote.
Oh,
Unajua huwezi elewa kama ulikuwa hali mbaya na huyu daktari ndiye amekushughulikia ukakuwa vizuri. Sasa ukiona anapigana na watu kama hawa, unajua kuna kitu yenye walifanya.
oh my God.
Sasa usishtuke tu. Sawa.
Binai, ni nini mbaya?
Sasa sio ongea na daktari venye alikuwa anakuelezea, ongea na yeye.
What's happening? Daktari. Daktari, ni nini mbaya?
Hata mimi sijui nini mbaya inaendelea.
Eh?
Hata mimi ndio nashtuka. Nini kwani inaendelea?
Oh. Daktari, ni nini mbaya? What's happening? Kai. Daktari.
Kama kweli ni hivi
Su. Ni nini?
Ah, usiniite, hebu ongea ukweli kama unataka kuacha kujikuna.
Binai, ongea na daktari. Daktari. Daktari, please help me. Oh my God. Oh.
Najua ni vizuri kuongea ukweli, sababu mimi naona hata hii mkutano itaishia hapa.
Daktari, naongea ukweli. Nimeongea ukweli daktari, sijui anything. Oh my God.
Kama hujui chochote, enda tu nyumbani kama hujui chochote.
Hapana. Do something.
utaenda ukiwa unajikuna hivyo.
Daktari, please do something. Oh my God.
Utaenda ukiwa unajikuna hivyo Stella.
Kama hujui chochote, ungeenda tu sababu.
Guy, sijui. I don't know. Please.
Umeuliza unajua kitu yenye happenia mama Sue?
Hapana, sijui, mi sijui.
Haujui? Uko sure hujui?
Sijui kusema ukweli.
Unajua utaenda hivyo nani Stella ukiwa unajikuna hivyo?
Hapana, please, ongea.
Na daktari.
Na si useme ukweli, unatuwestia time by the way.
Kama unasema uhusiki kwa chochote, ungeenda tu nyumbani, enda tu.
Daktari, please do something.
Kama unajua hujui kitu wewe enda tu basi.
Enda tu kama uhusiki chochote, enda tu.
Si uongee.
Please. Daktari, nikiongea utaniponya. Daktari, please.
Hiyo ndio kitu ametaka, ongea kama unajua ongea.
Niongee.
Mimi nimekuwa nakuuliza swali gani?
Daktari, please niponye kwanza.
Uko tayari kuongea?
Nitaongea.
Uko tayari kuongea?
Nitaongea.
Na nataka uelezea watu kila kitu.
Waelezee kitu yenye happen.
Nataka kupiga magoti hapo uelezea watu kila kitu vile mipango mlianza mpaka saa hii.
Hebu ongea kama hujanishika, usinishike wewe.
Uko tayari kuongea?
Nitaongea. Nitaongea daktari. Please, save me please, nitaongea.
Nataka ubaki tu hapo uelezea watu kila kitu vile mlipanga.
Vitu zinanikula. Oh my God.
Nataka uelezee kila kitu. Nataka uongee kila kitu. Ukijaribu kuficha chochote, mambo yataharibika kabisa.
Utaongezwa dawa.
Nataka uelezee hao kila kitu, sababu ukweli hapa ndio tunataka kujua.
Mi daktari, kusema ukweli.
Ni hao unaeleza, sio mimi.
Sawa, nitaongea. Mama yangu kuna kitu alikuwa ameplan. Alikuwa ameplan achukue ile nyumba na mali yote auze.
Nyumba gani?
Wait, nyumba gani?
Ile nyumba yenu.
Hey, mama yako na wazimu. Unajua hii familia inafaa maombi.
Aki pole, pole. Pole.
Nataka
Aya ni
I'm sorry.
uelezee hao. Nataka uelezee kila kitu ambayo ulifanya wewe, sababu wewe ndio ulitumwa. Nataka uongee.
Yeye ndiye alitumwa.
Kuna vitu ambayo alitumwa akafanya. Nataka uongee wewe mwenyewe.
Sasa sawa, wacha nitaongea basi. Sasa kuna siku tulikuwa na family gathering. Alafu akisum nisamehe.
Wewe ongea, una take time.
Alafu kwa hiyo family gathering sikulikuwa na food. Sikuwa tunakula.
Ni chakula ni wapi ya kukuli wangu hii?
So mama yangu kuna sahani aliniambia nikupatie wewe nikuserve.
Ah?
Kwa hiyo sahani sikulikuwa na nyama. Hizo nyama kuna dawa alikuwa ameweka.
Kai.
Kai.
Aki pole, please nisameheni.
We?
Sio mimi, ni mamangu.
Unajua hii familia yenu inakuanga ya wachawi.
Aki hapana, ni mamangu.
Na ukachukua ukaweka.
Wewe na mamako ni mchawi na Grace.
Hapana, hapana, sio mimi. Si mimi aliniambia.
Na ukakubali kutumika.
Aki pole, please forgive me mama.
Yaani ulitaka tu nigonjeke hivi.
Aki nisamehe, nisamehe please.
Hebu songa hapo.
Eh?
Sio mimi.
Kumbe mlikuwa mtaka
Mlikuwa mnataka kuua mpaka mamangu, si
Aki
niumie tu niteseke.
ndio?
hapana, sio mimi please.
Ni nini alikuwa amewafanyia
I'm sorry.
Sasa kama ulikubali kutumika.
ndo
Kai, pole. Pole, sikujua ni makosa.
Wewe ulikuwa unafurahia hali ambayo alikuwa, sababu
Wa?
Mimi nilikuwa nafurahia tu hali alikuwa.
wewe ndio unajua, wewe unajua kitu ambayo ilikuwa imetendeka na unamuona hali ambayo alikuwa, mbona ulikuwa unafurahia?
Hapana. Hapana.
Na mbona ulikubali kwenda kufanya hivyo na ni Stella?
Na si ati ulikuwa mtoto mdogo, ulikuwa na akili timamu.
Mimi sasa aki pole, sikujua ni makosa.
Alikuwa tu mtu mkubwa.
Mamangu alikuwa ameniambia, alikuwa amenipromise ati tutakaa kwa nyumba mzuri
Na alikuwa na akili timamu, anajua hii ni kitu mbaya na hii ni kitu mzuri.
Alikuwa amekupromise ndio mtakaa kwa nyumba mzuri.
akishauza hiyo mali.
Hiyo nyumba mko nayo leo?
Hapana.
Sisu ndiye amejenga nyumba ya nini ya mama yako nini ushago ama?
Yeye.
Yani ni nini mamangu aliwafanyia ndo mfanye hivi?
Hii story ni kali.
Na yani all that time umekuwa ukipretend venye you are so good to me, na kumbe hata wewe mwenyewe you are behind everything.
Aki Su pole, pole Su, sio mimi. Aki pole. Su, aki pole, sio si makosa yangu.
Ni nini mamangu aliwafanya basi? Ama ni sisi watoto wake ni nini tulifanya ndio mtu deserve all this?
Hakuna. Aki please, ni forgive.
Kwa nini every single time una act, yani mnashindanga mkiact mkiwa the victims kila saa, na kumbe the worst thing is hata usinishike na hata usishike mamangu, the worst thing is mpaka mmefanyia hivi
Please ni forgive. Please forgive me. Forgive me mama, please mama.
Hebu sema yote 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 yenye
mamangu.
Pole.
Naomba kwanza kidogo.
mlifanya.
Kitu ambaye nataka ufanye msichana, sababu hii mambo mlihusika na mama yako. Nataka upigie simu akuje hapa na akuje na hiyo document ya hiyo shamba. Nataka upigie simu tu saa hii akuje, sababu ni yeye na wewe mlihusika. Najua ni vizuri pia yeye naye akue hapa.
Mama yako hajarudi ushago, si ndio?
Bado hajarudi.
Bado hajarudi, mpigie simu akuje hapa.
Nataka upigie simu akuje.
Sababu yeye pia unajua nataka ni deal na wahusika wote.
Na akikata kukuja.
Haiwezi kataa kuja, mpigie simu akuje.
Wewe piga simu, wewe piga simu.
Okay, sawa basi.
Ai, Stella jameni, hivyo ndo mnaweza fanyia binadamu kweli?
Akipole, nisameheni.
Daktari hata uwamalize tu wote. Juu sasa hii ni kazi gani?
Sasa hiyo kitu yenye mlifanyia nani Stella, hiyo kitu yenye mlifanyia mama Suzy,
Watu wanajiita familia.
Nisamehe.
akifanyia mama yako mtasikia aje?
Nisameheni.
Ama warudishe kwa mama yako hiyo vitu.
We are sorry.
We? Hebu director kata, acha tungoje mama yake afike.